Karibu msikilizaji popote ulipo, mtangazaji ni mimi Alex. Leo tutazungumzia mambo, tutafanya uchambuzi wa kisiasa kwa vita vinavyoendelea huko Minembwe. Nini hasa chanzo cha vita hivyo? Yaani tutazungumzia kwa pamoja ili tuweze kuelewa kipi kinachoendelea huko Minembwe. Katika mwisho wa video hii utaelewa njia gani ambayo Kagame anatumia kwa kufanya vita huko Minembwe. Kwa sababu yeye ndiyo chanzo cha vita vya Minembwe, yeye Kagame. Kabla hatujaanza, acha kwanza nijitambulishe kwanza na kukaribisha kwa hii channel ambayo ni ya kuanzisha vita dhidi ya Kagame. Yaani Kagame ndiye tunampiganisha kwa sababu yeye ndiyo chanzo cha vita vinavyoendelea huko mashariki mwa Kongo. Kwa hiyo, msikilizaji, jiunge nami, acha nijitambulishe kwanza ili uweze kunifahamu, uweze kuelewa unamsikiliza nani. Jina langu naitwa Alex, nimezaliwa Minembwe, Minembwe ni nyumbani. Nilitoka Minembwe nikawa mkimbizi kutokana na vita vinavyoendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nikawa nimeishi uhamishoni huko Tanzania. Nimeishi Tanzania muda wa miaka 5, tangu mwaka 2005 hadi 2010. Nilisoma shule ya msingi, nimesomea Tanzania, mkoani Kigoma, wilaya ya Kasulu. Baada ya kutoka Tanzania mnamo mwaka 2010, niliweza kuendelea na shule huku Marekani. Niliishi huko maeneo ya Texas, San Antonio, nikafanya shule ya sekondari huku, nikahamia huko Iowa, nikamaliza sekondari huko. Pia nikaenda college katika chuo kikuu au chuo kikuu huko nimesomea huko Mississippi, state ya Mississippi ndo nimesomea mambo ya political science, yani mambo ya kisiasa. Niko na minor, sijui naweza kusemaje kwa lugha ya Kiswahili. Pia nimesomea mambo ya social justice, uhuru. So pia naendelea na masomo, yani masters. Kwa hiyo mimi nina ujuzi kidogo kuhusu mambo ya kisiasa, hata kama umri wangu unaonekana ni mdogo. Ni mambo ambayo nafanyia utafiti, halafu naunganisha kila ninachokijifunza. Yani taarifa zote za habari ninazofanyia utafiti naweka kwa pamoja ndio nakuletea. Sio mambo ambapo nitakuwa nakuletea kutoka akilini mwangu, ila ni mambo ambayo nimefanyia utafiti kutokana na ujuzi nilionao kutoka shule. Kwa hiyo huyo ndo mimi. Acha kwanza nilipenda nijitambulishe ili wasikilizaji waweze kuelewa mimi ni nani. Kwa hiyo nawasalimu wote pote mlipo, wazaliwa wa Kivu ya Kaskazini, Kivu ya Kusini, Burundi, Rwanda, Uganda, wote nawasalimu popote mlipo na wale wote wanaotusikiliza. Video hii au channel hii itakuwa inaangalia masuala ya kisiasa katika nchi za Maziwa Makuu, yani Great Lakes Region. Hapo ndo tutaangalia zaidi, tutakuwa kwa pamoja. Hakuna mambo ya makabila. Mimi ni mtu ambaye hapendi kabila lolote. Ni mtu kama mweusi Mwafrika, sipendi makabila yoyote. Sipendi Wanyamulenge, sipendi Wabembe, sipendi mtu yoyote. Yaani mimi nasema mambo jinsi yalivyo bila kupegamia upande fulani. Yaani kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya kuleta amani. Yaani tueleze mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo katika video hii nitaeleza unyama Kagame anaendelea kufanya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia na Burundi na Uganda, yani nchi zote za Maziwa Makuu. Kagame yeye ndo anasababisha matatizo yote. Kwa hiyo mimi nimeona nianzishe hii movement ili tuweze kuangalia jinsi tunaweza tukapambana na haya matatizo, tuweze kuleta amani nchini mwetu. Ndo manake. Sasa acha tuanze vita vya Minembwe. Nini vita vya Minembwe? Nini chanzo cha vita vya Minembwe? Vita vya Minembwe, msikilizaji, nakwambia vimesababishwa na Kagame. Kagame ana hata kwanza tuanze mwaka 2015. Mnamo mwaka 2015 palikuwa na wanajeshi wa Burundi walijaribu kuondoa rais wa Burundi madarakani. Walipojaribu lakini hawakufaulu. Walijaribu wakafeli, hawakufaulu. Na jenerali aliyejaribu anaitwa Niyombare Godefroid. Alipojaribu na alikuwa akisaidiwa na Rwanda. So alisaidiwa na Rwanda kwa sababu hawampendi Rais Nkurunziza, walipenda kumtoa madarakani, lakini hawakufaulu. Walipo fail, Wakaondoka Burundi wakaenda Rwanda. Ilikuwa mnamo mwaka 2015. Walipofika Rwanda wakaishi huko. Kagame akaendelea kutokana serikali ya Burundi eti inawaua watu wake, kila siku wanakuta watu waliokufa barabarani. Yaani hiyo ilikuwa mwaka 2015. Kagame anaendelea kusema hayo mambo yote mabaya kwa serikali ya Burundi, lakini yeye anasahau mambo mabaya na maovu anayotenda huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anasahau mambo yote anayofanya huko Rwanda kwa kuua wapinzani wake. Yaani hayo yote yeye haoni. Yeye anaona kama yeye ni msafi na wengine wote ni waovu. Ndio maana tunaendelea kueleza watu nini hasa chanzo cha vita. Chanzo cha vita ni Kagame. So hawa wanajeshi wa Burundi walipokimbia baada ya kufeli kufanya hiyo kuangusha madaraka ya Nkurunziza, walienda Rwanda. Walipofika Rwanda, Rwanda ikawasaidia, ikawapatia makao kinyume na sheria, you know, ikawafundisha mazoezi ya kivita na huko Rwanda. Ilipokuwa mwaka 2017 ikawatuma hao wanajeshi, ikawatuma Minembwe. Rwanda ikawatuma, na Rwanda na vikosi vya Rwanda pia vilikuwemo ndani ya hao waasi wa Burundi, wote wakaenda Minembwe mnamo mwaka 2017. Walipofika Minembwe, kwa nini walienda Minembwe? Unaweza kujiuliza msikilizaji, kwa nini wameamua kwenda Minembwe? Walienda Minembwe kwa sababu huko Minembwe kulikuwa na wanajeshi wa mpinzani wa Rwanda ambaye alikuwa ni anaitwa Jenerali Kayumba Nyamwasa. Alikuwa na vikosi vyake vichache sana, lakini walikuwa wanajiandaa ili waweze kupiga vita Kagame, kwa sababu watu wengi hata na wenye Rwanda hawampendi Kagame. Mnapowachukia Watusi, hiyo ni chuki sio kuwa na maana yoyote. Mtu ambaye ni vizuri tumchukie, mtu ambaye ni muovu zaidi ni huyo Kagame. Wengine wote ni raia wa kawaida. Kwa hiyo kuna Wanyarwanda Watusi wengi sana wa Rwanda ambao hawampendi Kagame. Na huyo jenerali ambaye alikuwa mpinzani, ambaye alikuwa na wanajeshi wake wachache huko Minembwe, ni mmoja wao ambao hawapendi Rais Kagame. Ndiyo sasa Rais Kagame na hao waasi wa Burundi walikwenda Minembwe huko. Walipofika Minembwe ndo wakaanza kupigana hao waasi wa huyo Kayumba. Lakini hao waasi kulikuwa na kundi ya Wanyamulenge ya Gumino ambao walikuwa wakimunga mkono huyo nani, huyo rais, huyo jenerali kutoka Rwanda mpinzani huyo Kayumba Nyamwasa. Sasa Rwanda ilikuwa na hasira sana kwa sababu baadhi ya Wanyamulenge walisaidia adui yake. Kwa sababu ya hiyo Rwanda ilianza vita, ikawapigana hao, ikawasaidia Maimai ili waweze kufukuza Wanyamulenge hapo. Na pia Kagame anaona Minembwe kama tishio kwake kwa sababu anahofu kwamba hao waasi pia kesho wanaweza karudi muda wowote, wanaanza kujifanya mazoezi yao huko Minembwe ili waweze kuleta vita huko Rwanda. Yaani yeye ndo aliogopa, ndo akaamua acha nifanye deal na hawa wa Mai Mai wa Kongo, niwaeleze unyama wa Wanyamulenge ili waweze kuwatimua, kwa sababu wakishawatimua na mimi nitakuwa niko safe. Yaani ni vita ambavyo vimeandaliwa na Kagame. Kwa nini Mai Mai inapigana huko Minembwe? Kwa madai kwamba inataka kuwafukuza Wanyamulenge huko Minembwe kwa sababu wao sio Wakongomani. Na wakati Wanyamulenge wanaishi Baraka maeneo ya Wabembe, wanaishi Uvira maeneo ya Wafulero Wanyindu, wanaishi maeneo ya Bukavu, wanaishi Goma, wanaishi Kinshasa. Kwa nini? Kwa nini Minembwe pekee? You know? Hivi ni vita vya kisiasa jamani, lazima tuelewe kisa na mkasa ambacho kimetufikia. Yaani Kagame maovu anayoendelea kuyafanya. Lazima tuelewe, bila kuelewa tatizo halitatatulika na amani haitakuja bila kuwaeleza tatizo linalotukumba sisi Wakongomani kutoka mashariki mwa Kongo. Lazima tueleze tatizo jinsi lilivyo. Tukipigana wenyewe kwa wenyewe kuuana, itakuwa ni mchezo usiokuwa na mwisho. Itakuwa ni hivi hivi tu. Itakuwa ni hivi, unaenda mzunguko, unaenda mzunguko kila siku wazazi wetu. Yaani wazazi wetu walikuwa wakipigana. Na baadaye na sisi tuendelee kupigana. Na kesho watoto wetu waendelee kupigana. Yaani ni vitu visivyokuwa na msingi wowote, visivyokuwa na maana yoyote, vinaendelea vinaendelea. Lakini tatizo lazima tulitafute. Tukishapata tatizo kubwa, ndo hilo tulipiganisha sisi wote kwa pamoja. Ukiwa Mtusi, simama, endelea kusema unyama wa Kagame, waambie Wakongomani wengine. Kwa sababu watu wakishaelewa ukweli, Amani itakuja. Tunachohitaji ni amani mashariki mwa Kongo, Wakongomani wote waishi kwa amani. Na haya mambo ambayo wanatuambia ni mambo ya ukabila, hakuna ukabila, hakuna. Watusi Kongo waliishi kwa mamia na mamia na Wakongomani wengine na hakuna vita. Waliishi kwa upendo, kwa amani. Lakini Kagame aliposhika madaraka huko Rwanda, akaanza kuteketeza mashariki mwa Kongo. Akaanza kufanya mbinu zake zote ili vita iendelee Kongo. Sasa ndio maana Kagame anapenda Wanyamulenge wote watoke Minembwe, kwa sababu Minembwe ni tishio kwake, kwa sababu wapinzani wake wanaweza wakafanya mazoezi ya kivita huko na baadaye wakakuja kumpiganisha. Hivyo ndivyo vinavyoendelea huko Minembwe, maeneo ya Minembwe. Lakini pia kumbukeni mambo ya huko Kivu ya Kaskazini, ma M23, CNDP, wao wote walipigana wakidai kwamba wako na wakimbizi Rwanda ambao wanataka warudi Kongo. Lakini pia walidai kwamba Watusi wananyanyaswa huko Kongo. Hao M23 wote, hayo yalikuwa madai yao. Lakini madai yao hayakukuwa na nguvu. Kwa huwezi ukasema kwamba Watusi Kongo wananyanyasika na wakati Wanyamulenge walikuwa wakiishi kwa amani huko Kivu ya Kusini. Ndio maana hilo vita ilikuwa Kivu ya Kaskazini pekee, haikufikia Kivu ya Kusini. No, kwa sababu Wanyamulenge walikataa kufanya kazi na Kagame. Kwa hiyo, kwa sababu sisi wote tuko Watusi, huwezi ukaangalia mambo ya haya. Ukiwa unaangalia mambo ya kati ya Wabembe, Wanyamulenge, Wafuliru, mambo ya ukabila, yani uko umechelewa, uko nyuma sana. Kwa sasa watu hawaangalii mambo ya ukabila, wanaangalia mambo ya kisiasa. Nikikwambia kwamba baadhi ya Mai Mai officials wanafanya kazi na Kagame, huwezi kubali. Like, haiwezekani. Sisi Wanyarwanda, sisi tufanye kazi na Wanyarwanda. Ndio, nyie hampendi Wakongomani wa asili ya Rwanda. Hiyo ni kweli, lakini Wanyarwanda wanaosema sisi ni Wanyarwanda, hatuna matatizo na nyie, tunakuja tu kwa ajili ya kuwasaidia kupigana hao wajinga waliovamia nchi yenu. Kagame akimwambia Mai Mai maneno hayo, unafikiri nini itafanya? Sasa takubali tu. No. Hivyo ndivyo Kagame ameendelea. Ndio mbinu zake za kuwagawa Wakongomani, wagawe ili waendelee kuuana kuuana, huku ukifanya makampuni ya kutengeneza masimu, ukiendelea kujenga nchi yako, na wao na ukiendelea kuiba hizo mali za Kongo. Yaani anasababisha vita ambavyo itaendelea miaka na miaka ili yeye apate muda wa kutosha wa kujenga nchi yake. No. Hivyo ndivyo vinaendelea. No. Wanyamulenge wao sio raia. Kwa nini leo? No, wameishi mamia na mamia ya miaka huko. Kwa nini leo ndo mwanzishe hiyo kesi? Pia hiyo kesi sio Wakongomani ndo wameanzisha hiyo kesi. Ni kesi ya Kagame na baadhi ya Wanyamulenge wanaotumiwa na Kagame. Wanapenda kwamba waonyeshe kama Wanyamulenge na Watusi wote kwa ujumla wananyanyasika huko Kongo. Ndio maana wanasababisha vifo huko, vita huko Minembwe ili Watusi wote wapigwe. Baada ya kutoka kesho tena wataanza, au Watusi wananyanyasika huko Minembwe, lazima tuwatafutie eneo lao la kipekee kwa sababu wameuawa huko Minembwe, wameuawa huko Kivu ya Kaskazini. Kwa hiyo wao na pia Rwanda pamefanyika mauaji ya kimbari. Kwa hiyo Watusi kwa ujumla ni watu wanaonyanyasika hapa Maziwa Makuu. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa watafutieni eneo la wao pekee ili waweze kuishi. Yaani wao wanapenda tu vita visivyokuwa na mwisho. Kwa nini huku manyumba yao huko Minembwe yote yanateketea, Mai Mai michoma, ng'ombe inakula kila siku na hawafanyi kitu? Hao wa LCD wale wote wapo, hakuna aliyekufa. I mean, baadhi yao wamekufa, lakini viongozi wote wapo. Ikiwa wapo na hawafanyi chochote, wewe unafikiria hiyo sasa hiyo ni halali kweli? Yaani kuna vitu vinavyoendelea ambavyo hatuvielewi. Ndio maana nawaambia haya matatizo ni ya kisiasa, sio ya kikabila, ni ya kisiasa, lazima tuyatatue kisiasa. No. Tatizo, njia za kutatua tatizo sio kupigana. Kupigana haitatatua tatizo zetu, haitatuletea amani ambayo ya kudumu. Kwa sababu tumejaribu hizo mbinu zote za kupigana, hazijaleta mafanikio yote. Na hiyo Mai Mai Haiko na nguvu kuzidia RCD ambayo ilitawala mashariki mwa Kongo yote, lakini kwa sasa imezima. Kwa sababu ni vita sio njia ya kuleta amani ya kudumu. Leo inakuwa huyu ndo ana nguvu, kesho inakuwa huyu, kesho na huyu. Unakuwa ni mchezo usio kuwa na mwisho. Kwa hiyo adui wa Kongo, adui wa Wabembe mkubwa sio Mnyamulenge ila ni Kagame. Adui mkubwa wa Wanyindu wa Fulero sio Mnyamulenge bali ni Kagame. Adui mkubwa wa mashariki mwa Kongo ni Kagame. Adui mkubwa wa Kongo nzima yote ni Kagame. Kwa hiyo Kagame anapoendelea kugawa Wakongomani, mnaendelea kuuana. We, kwa nini tusiishi kwa amani? Mnapoleta hayo makesi ya kwamba hawa sio Wakongomani halisi kwa sababu wana asili ya Rwanda, kuna Wakongomani wengine wa asili za nchi jirani. Kuna kabila mbili kutoka Uganda ambao wanaishi Uganda, pia wanaishi Kongo. Hamna tatizo lolote. Kuna kabila la Warundi huko maeneo ya plain, huko plain ya Ruzizi huko. Hao wanaoishi huko karibu ya wote ni Warundi. Wanazungumza Kirundi, wanaishi ni Wakongomani lakini wa asili ya Burundi. Lakini hata Wakongomani hawajui haya yote, hawaelewi kwa sababu macho yao inaangalia tu Mnyamulenge na Mnyamulenge pia kwa sababu amewahi kutumiwa na Kagame, watu wote wanafikiri kama wote ni wabaya. No. Hata kipiganisha na huyo Mnyamulenge, kesho itakuwa vibaya zaidi. Huyo Kagame ambaye amewagawa pia atawagawa tena, kwa sababu ameshapata uhusiano kati ya Wamaimai, Wabembe na Wafulero. Ameshapata ile, ameshajenga hiyo connection. Kagame yuko nayo. No. Anaweza kuwagawa na nyie pia, na mnauana kesho, na vita inaendelea hivyo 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 visivyokuwa na mwisho. Ndio maana jamani, kutoka tupigane na hii vita. No. Sasa baada ya hawa wanajeshi wa Rwanda, acha turudi kwanza kwenye subject. Baada ya hao wanajeshi wa Rwanda pamoja na waasi wa Burundi walipofika Minembwe, walipigana huyo jenerali mwenye Rwanda ambayo alikuwa ni mpinzani. Walifanikiwa kufukuza wanajeshi wake wa hapo, wakaua wengine, wengine wakashika. Na sasa kwa sasa vita imeingia Burundi tena. Vita imeingia Burundi kwa sababu hao waasi wametoka huko maeneo ya Minembwe, wengi wao wameshuka, wako katika mikoa inayo kwenye mpaka na DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na wanaendelea kufanya vita huko Burundi. Pia Kagame anawasaidia hao waasi wa Red Tabara, no, waliojaribu kufanya kuondoa madaraka, kufanya ile coup d'etat huko Burundi. Wanaendelea kukiuka haki za binadamu kwa kuwaua Warundi, lakini hausikii Kagame anasema lolote. Yaani anawasaidia na hao wanaendelea. Kagame kwa sababu Kagame anawasaidia kwa sababu hapendi yule Rais Nkurunziza. Kwa sababu Rais Nkurunziza ni rais mzuri ambaye hapendi vita. Hakuna, ni Mhutu, mimi ni Mtusi, lakini nasema yeye ni rais mzuri kwa sababu naelewa mtu akifanya mambo mazuri lazima tumueleze ukweli. Kagame ndo mbaya na huyu wa Burundi ni rais mzuri. Kwa hiyo Kagame anapenda aweke mtu ambaye anaweza kumtumia huko Burundi. Anataka serikali ya Burundi iwe serikali ambayo ataitumia kwa sababu anaogopa Burundi. Amejaribu Uganda akafeli kwa sababu Museveni sio mtu wa kuchezewa. No? Museveni wanajuana vizuri zaidi. Lakini Kagame kila siku anaendelea kufanya vurugu katika nchi za maziwa makuu. Anaendelea kufanya vurugu, vita nchi zote. Na Wakongomani wame traumatize na mambo tangu 1996, 1996. Tangu mwaka huu vita imeendelea bado sasa, kwa sasa haijaacha. Miaka 25 na tatu hivi vita inaendelea na hatujui itaishi lini. Tumechoka, watu wote wamechoka. Hakuna mtu ambaye anapenda vita, hakuna. Lakini tatizo ni Kagame, tatizo sio watu wengine. Mai Mai inachoma manyumba yetu ya Wanyamulenge huko Minembwe, inaua watu. Lakini mimi ninaomuona mwenye makosa zaidi ni Kagame. So yeye ndo ametugawa. Yeye ndo anafundisha huyu, hey, hawa watu hawakupendi. Hawa watu acha tuwatoe huko, ni wenye Rwanda, walete huko kwangu. Na kesho tena atatumia hawa watu hawa Wanyamulenge, Wakongomani hawawapendi, mrudi kwenu kwangu, muende kwenye maeneo yenu. Nitawasaidia, nende mkafanye vita huko ili muweze kuishi kwenye maeneo yenu.
Yaani anatumiwa na wazungu na yeye anagawa wa Afrika. Tunaendelea kwenye vita visivyokuwa vya mzunguko na mzunguko, visivyokuwa na maana yoyote, visivyotusaidia kwenye njia zozote. Hivyo ndivyo Kagame anavyofanya. Kwa hiyo Burundi wanaendelea kupigana maeneo ya Bubanza, Cibitoke, yaani waasi ambao Kagame anawasaidia wanaendelea kupigana kusababisha maelfu ya mamia ya Warundi kuyahama makazi yao, kama jinsi walivyofanya Minembwe. Maelfu ya Wanyamulenge na Wabembe na Wafulero wako porini kwa sababu ya Kagame. Anagawa watu. Vita visivyokuwa na msingi. Na Wanyamulenge walijua hili, walijua, ndo maana wanatulia mserikali, hawajiingize na mambo ya kupigana na Mai Mai. Wote wako kwenye serikali. No. Majenerali, maafisa wote wa Kinyamulenge hawaone porini. No. Wamechoka, wako ndani ya serikali, watapigana Mai Mai kupitia serikali. Ndio maana unaelewa haya mambo ni mambo ya kisiasa. No. Manyumba yao yamechomwa, lakini wanajua tatizo kulitatua vizuri sio kujiondoa kwa serikali. Hata kama serikali haisaidii kusitisha hayo mauaji dhidi ya jamii ya Wanyamulenge, lakini wao wameamua kubaki ndani ya serikali kwa sababu wao wanajua hiyo ndo uamuzi sahihi. Wakati mwingine ni vigumu kufanya uamuzi sahihi, lakini wao wamejua, acha wabaki ndani ya serikali ya Kongo na watapigana na watabaki kwao. Kagame atashindwa, kwa sababu siwezi kusema Mai Mai itashindwa. Hao ni Wakongomani wenzetu. No. Tatizo ni Kagame. Kagame yeye ndo atashindwa mipango yake, tutaishi kwa amani tena na Kagame atashindwa. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. No. Kwa hiyo ombeeni Burundi, ombeeni Minembwe, no. Ili hatupendi kesho na kesho tuendelee kuzungumzia haya vita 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 vinavyosababishwa na Kagame. Kagame amefanya uhalifu wa kivita. Akitoka madarakani ni vizuri afungwe kwa sababu aliyofanya hapo katika nchi za Maziwa Makuu, yani anastahili kufungwa ili watu walioumia waweze kupata haki zao. Anaendelea kwa Burundi na hatujui kipi kitachotokea, hatujui. Ushauri wangu kwa Warundi, endelee kufanya kazi pamoja, endelee kupigana, msiwe na woga, mpigane, mpigane, mpigane na muwalete wote wapinzani wa Rwanda mnavyotaka, kwa sababu na yeye anawasaidia, anasaidia wapinzani wenu. Yaani mnapopigana usiwe na mfanye njia zozote za kumpiganisha Kagame, kwa sababu yeye ndiye tatizo letu sisi wote. Ikiwa kuna Wakongomani mnaishi Burundi, ingieni ndani ya serikali ya Burundi, mwapige hao waasi wanaosaidiwa na Rwanda au wa Red Tabara, kwa sababu hao ndo watakao tena sababisha vita. Ikiwa wanasaidiwa na Kagame, wakishashika Burundi, Kagame ataendelea kuwatawala, ataendelea kuwatumia. Akiendelea kuwatumia, Kongo itakuwa na balaa kubwa, itakuwa na matatizo makubwa sana, kwa sababu Kagame ataendelea kuwatumia. Na pia mjueni, kumbukeni kwamba Wakongomani wote hawapendi Kagame. Hata wanavyopigana na Wanyamulenge ni kwa sababu hawajui, hawana mtu wa kupiganisha. Ndio wanaamua, hawajui jinsi gani ya kupigana na Kagame. Ndio maana wanaamua kuwapiga wa raia wanaoishi na mang'ombe ya zao huko milimani, porini, kwa sababu hawajui jinsi gani ya kumpiganisha Kagame. Kagame ndio chanzo cha matatizo. Unaweza ukasema hata tuwatoe hawa Wanyamulenge waende huko Rwanda walikotoka, kwa sababu nyinyi ndio mnadai. Yeye ndio tumetoka Rwanda, lakini kwa zamani, no, 1700, elfu moja, mwaka elfu moja, elfu moja sijui ni ngapi, 1700, miaka mingi sana, miaka imekuwa mingi zaidi. Na hata na mila na desturi za Kinyamulenge ziko tofauti na wale watu wa Rwanda wanaoishi Rwanda. Wanyamulenge ni watu wa mang'ombe. Ukienda Rwanda hautaona ng'ombe. I mean, zinaishi, wanakunywa maziwa kutoka Uganda.
Ni watu ambao wameishi katika, wamebadilisha mila zao ziko tofauti. Kwa hiyo sio vizuri tu watu waendelee kupigana kwa vita vya kisiasa. Hapana, hapana. Tatizo ni Kagame, acha tupigane na Kagame. Sisi wote wa raia wa Burundi, raia wa Kongo, Watusi, Wahutu, wa makabila yote ya Kongo, tuweke nguvu pamoja, tumtoe huyo. Kwa sababu akishatoka wengine tutaweza kuelewana. Tutaweza kuelewana ili Kongo iweze kuwa nchi kubwa ambayo ya amani, ya uchumi, no? Lazima tuondoe chanzo cha vita vinavyohasiri huko mashariki mwa Kongo. Na chanzo cha vita hivyo ni Kagame. Kagame ndio tatizo. Na njia gani za kumshinda huyo Kagame? Kumshinda ni kufanya kazi kwa pamoja. Unaweza kusema kwa nini pia Kagame anaweza kusababisha vita huko Minembwe? Kuna sababu nyingi za kisiasa ambazo zinaweza zikasababisha Kagame afanye vita huko Minembwe, awafukuze Wanyamulenge Minembwe. Kagame kwanza anapenda Wanyamulenge, anaweza kapenda Wanyamulenge waje Rwanda kwa sababu Watusi Rwanda ni wachache sana. Na Watusi walioko Rwanda kwa sasa wametokea Burundi, wametokea Rwanda, wametokea Uganda. Baada ya mauaji ya kimbari nchini Rwanda, Watusi hawakukuwepo tena Rwanda. Kwa hiyo anaposema anaweza, kwa sababu ya mambo ya uchaguzi, kuwa na kura nyingi, anaweza kasababisha vita huko Minembwe ili Watusi wote hata kama ni Wakongomani waje waende Rwanda ili waweze kuwa wengi nchini Rwanda. Hivyo ndivyo anavyofanya. Lakini ili tumpiganishe vizuri, ni vizuri tumgawe asiwe na uhusiano na Watusi. Kwa sababu huwezi ukampiganisha Kagame bila Watusi. Lazima uwe na hawa Watusi wanaomjua vizuri ndio uweze kumpiganisha. Ndio maana nasema acha tujiunge sisi wote tuweze kumpiganisha, halafu nchi za maziwa makuu zote zitakuwa na amani. Yeye ndio tatizo. Njia vizuri za kumpiganisha ni kugawa Watusi ili asiwe na uhusiano wa Watusi wa Kongo na wa Burundi, kwa sababu anatumia hao sana kufanya vita huko. Unaweza ukajiuliza sasa tutawagawa kivipi hao watu? Tunaweza tukawagawa kwa kuwapenda. Wanyamulenge, Watusi wengine wa Kongo, mwache wafuge mang'ombe zao huko, waishi huko. Wakishaishi vizuri huko, hawatakuwa na uhusiano na Kagame. Itakuwa vigumu kutumiwa na Kagame. Pia na Burundi, mwache watu wote wafanye kazi, Watusi, Wahutu, mfanye kazi kwa pamoja. Kwa sababu kila mtu akishaishi kwa amani, itakuwa vigumu kwa Rwanda kuwagawa na kusababisha vita. Itakuwa vigumu zaidi. Ndio maana nawaambia Wakongomani, vita vya kisiasa sio vita vya ukabila. Tuachane na mambo ya, tufikirie, tutumie ubongo, tutumie akili tulionayo kwa kufikiria, kwa sababu hii vita sio ya kimwili, ila ni ya kisiasa. Lazima tutumie ubongo ili tuweze kupambana na matatizo ambayo yanatukumba kwa sasa, ambayo yameanzisha na Kagame. Huyo ndio ushauri wangu. Endelea kuombea Burundi, Minembwe na maeneo yoyote, kwa sababu wote tunapata matatizo. Tumepata matatizo na hayo matatizo yamesababishwa na Kagame. Yeah, na kuhusu mambo ya uraia wa Wanyamulenge ni Wakongomani, na wasingekuwa Wakongomani hawangekuwa wanaishi ndani ya serikali, wanafanya kazi kila kitu. Yaani ukikuja leo hao ni Wanyarwanda lafukuze Rwanda, unafanyia kazi Rwanda, unafanyia kazi Kagame wewe bila kutambua. Unamsaidia Kagame kwa sababu yeye anapenda wagawe, muendelee kuuana, kupigana, na yeye anaendelea kufanya hizo kampuni zake za kutengeneza masimu kutumia mali kutoka Kongo. Yaani ndio gisa anavyofanya. Kwa hiyo jamani, Wakongomani nawapenda popote mlipo, muendelee kwa moyo wa upendo kama jinsi mlivyokuwa, kama jinsi mlivyoishi kwa amani kabla ya Kagame kuwa na utawala huko Rwanda. Fikirieni, kumbukeni, yani Wakongomani ni watu wa amani kuliko watu wengine wote duniani. No. Tumeishi kwa amani muda mrefu, muda mrefu. Lakini Kagame alipokuja, Kongo ikabadili sura. Ikawa ni ya damu kumwagika kila siku, watu wasiokuwa na hatia. Lakini hayo yote ni Kagame, sio wafugaji wa ng'ombe wanaoishi huko milima. Kagame ndio tatizo. Kagame ndio tatizo letu sisi wote, Watusi, Wahutu, Wakongomani wote, kila mtu ambaye anahitaji amani huko katika nchi za Maziwa Makuu. Lazima tupigane na Kagame. Lazima tupigane na Kagame, kwa sababu hapo ndipo tutapata amani ya kudumu, amani tele, ambao watu watafuga mifugo yao, watalima, watafanya biashara, watatembea dunia yote. Yaani tutaishi kwa amani. Lakini tuendelee kwa pamoja, tuko weusi, noir, you know. Wenzetu wa Afrika wanajaribu kuunga wa Afrika nzima iwe nchi moja. Sisi tunaendelea kugawa, kuwapigana makabila moja eti waotoke huko, hao sio Wakongomani. Yaani hayo mambo ni ya zamani, ya zamani. Wenzetu tuko nyuma sana, tuko nyuma. Pia kuna baadhi ya watu wanasema hao Wanyamulenge wanaendelea kuzungumza lugha yao ya Kinyarwanda. Mimi ni Mnyamulenge, unasikia mimi hivi nazungumza Kinyarwanda? Nikiwa nyumbani nazungumza Kinyamulenge ambayo inafanana na Kinyarwanda, lakini na tunazungumza Kiswahili kama watu wengine. Wabembe wanazungumza Kibembe. Wanaomba, wanafanya kazi zote za Kibembe, na Kibembe sio lugha ya taifa ya Kivu ya Kusini. Na Wafuleru hivyo wanazungumza lugha yao. Kila mtu ana haki ya kuzungumza lugha yao. Lakini hivyo havina uhusiano wowote na mambo ya vita. Mambo ya vita ni vya kisiasa ambayo yamesababishwa na Kagame. Huku Marekani watu wanaoongea lugha ya Kispanish au Kiespanyol, nchi yenye watu wengi wanaozungumza lugha hiyo ni Marekani. Unaweza kufikia labda ni Espanya, lakini sio hivyo. Ni Marekani ndio ina watu wengi zaidi wanaozungumza lugha ya Kihispania. Kwa nini wanaendelea kuzungumza lugha zao na hatusikie vita huku? Wanaendelea kuwaoa watu wao huku na hatusikie vita? Kwa sababu hizo lugha eti waingie kwenye jamii waweze kuwa kama watu wengine, hiyo yote ni mambo yasiyokuwa na msingi. No. Mtu anaweza kuishi, anazungumza lugha anayotaka na woa mtu anayotaka. Hivyo havina uhusiano wote na vita vinavyoendelea kwetu. Vita ni vya kisiasa ambayo wanasiasa wanagawa wananchi kwa sababu ya vita na faida zao za kisiasa. Na hao wanasiasa wengi wao wanatumiwa na Kagame. Alitumia Wanyamulenge wakati wa RCD, hiyo yote ilikuwa ni Rwanda. Na ndio maana Wakongomani hawapendi Rwanda. Lakini wanaposema Rwanda na Wanyarwanda na Watusi, yani wana generalize. Ni vizuri tukate kidogo tuangalie tatizo kubwa ni nini. Kwa sababu huwezi ukasema kila mtu yote ambaye ni kwa sababu mbembe mmoja, kwa sababu Mai Mai inachoma manyumba ya Wanyamulenge huko na kula ng'ombe kila siku. Siwezi nikasema eti mbembe, kila mbembe ni mtu mbaya. Nitakuwa nimekosea. Kila Mfulero ni mtu mbaya kwa sababu Mafulero imechoma nyumba zetu na kula ng'ombe zetu. Siwezi kusema hivyo. Najua hao ni watu wanaotumiwa na siasa kwa ajili ya mambo ya kisiasa, lakini binadamu kawaida, wa raia kawaida hawana uhusiano wote na vita hivyo. Ni watu wazuri wanao mind kazi zao. Hayo ndio nilionayo kwa siku ya leo. Na endeleeni kufanya subscribe ili mwache maoni yenu huko chini kwa lugha yetu ya Kiswahili, lugha taifa ya Kivu ya Kusini na Kaskazini. Na pia nawapenda Wakongomani wote. Nawapenda tena, mnisaidie tuendeleze hii vita dhidi ya Kagame ili tuweze kuokoa nchi yetu au eneo letu Kivu Kusini na Kaskazini. Sababu tuko weusi ambao melanated people, we are black, no? This is time to be united. Tunaweza tukaonekana kwa mtazamo tunaweza tukaonekana tofauti, lakini ukweli tuko watu wa moja, no? Mila moja, lugha moja, tunazungumza wote lugha za Kibantu. Watu wa moja, weusi wote. Tumeishi kwa pamoja miaka na miaka. Ndio maana tumeishi kwa amani na inawezekana tunaweza pia tukaishi kwa amani hata kwa sasa. Kwa hiyo tatizo kubwa ni Kagame. Kwa pamoja Tutaweza kushinda. Tuendelee kufanya kazi kwa pamoja. Peace, amani kwenu. Mfanye subscribe kwa hii channel ya Maziwa Makuu ambapo tutakuletea uchambuzi wa kisiasa katika nchi za Maziwa Makuu, hususan Burundi, Uganda, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asanteni kwa kusikiliza, asanteni kwa kusupport. Asante sana jameni, nashukuru kwa kuangalia video hii. Pia muendelee ku spread message. Vita tunavyopigana ni vita dhidi ya Kagame, sio vita dhidi ya raia kuchomana manyumba na kukula mifugo za watu. Hiyo sio vita vya kuleta amani Kongo. No. Asanteni, bye bye, kwa heri, baadaye jamani. Hiyo ndiyo mwisho wa taarifa za hitu za habari kutoka hapa studio za Radio Maziwa Makuu. Ungana nasi tena siku ijayo.